That renew.
Haya, songeni kidogo. Huyu jamaa kuja. For yourself. I am sure it will be fitted with internet where people can interact with the world and
Today we were here to do the groundbreaking of the establishment of academies. We are supposed to do 290. This is the third one that we are now developing. We'll go across the country to every constituency. In every sports academy, we are supposed to have different sports. Kenya has been relying on few sports, that is athletics, volleyball, and maybe rugby. But now we want to ensure that at least every sports, when you go to any major international games, multi-sports events, we have Kenyans participating in more sports. That's why we are establishing these sports academies. Estimated 55 million per constituency. Per constituency. This first year, this financial year that is finishing, we have around 2 point something billion for the same project.
Hapa hivi kuna football, kuna basketball, kuna hall ambayo inaitwa ile ya vijana wanaweza enda huko kujienjoy, they can do music, indoor games. So mambo mingi mingi ambayo inaenda kuutilize katika sehemu hii. Anu ya maneno ya talent development, haswa wakati huu ambayo tunaelekea msimu wa new era ya curriculum ya CBC. Vijana wengi wataenda kufaidika sana kwa sababu kaunti hii yetu ya Elgeyo Marakwet, haswa hapa Keiyo North, ni mahala ambapo inatoa wachezaji wengi sana ambayo wamebobea kitaifa, kimataifa na maisha yao imebadilika.
Wakimbiaji wengi ama sportsmen and women wanatoka wengi, na hatujakuwa na njia mwafaka. Watu wanasema bado hatujaweza kutafuta facilities ya kutosha, kwa sababu tuko na wakimbiaji wengi, sportsmen and women wengi, na hatujakuwa tumepata enough facilities, lakini tuko na uhakika kwamba sasa hii itakuwa facility mojawapo ambayo itatusaidia. Changamoto ambayo tumekuwa nayo kwa hii kaunti yetu, umesikia kwamba saa zingine wale wakimbiaji wetu wanapewa madawa na wale unscrupulous coaches ama wale agents unscrupulous. Sisi kama kaunti tumekutana na meya wa city inaitwa Miramas huko France, na amenikubalia kunitrainia coaches 15, wasita wakiwa walimu, na hao watakuwa.